Pasina shaka ubuheri wa afya ukiwa unaendelea kuitazama Azam TV, ni kualike katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, lengo hasa likiwa ni kufahamishana yale ambayo yamejiri kimichezo, ukiwa nami mwenyeji wako Akida Kilango. Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Yanga wameanza msimu mpya kwa kishindo, ni mara baada ya kuichapa kwa magoli 2-1 Polisi Tanzania katika mchezo uliochezwa jioni ya leo katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha. Polisi Tanzania walikuwa wa kwanza kuandika goli la kuongoza ikiwa ni katika dakika ya 34 kupitia kwa Ali Salum Kipemba ni kabla ya Fisto Mayele kusawazisha dakika ya 42 na nahodha Bakari Mwamnyeto akayaweka kambani goli la ushindi katika dakika ya 85 ya mchezo. Na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha.
Kamata tena, bado Yanga namna gani kwenye neti, bado Joyce kwa Bernard Morrison, Super Ben Morrison namna gani kwenye neti! Oh! Bakari Nondo Mwamnyeto.
Tusalie huko huko Arusha ambako uongozi wa timu ya Polisi Tanzania umesema kilichosababisha kufungwa katika mchezo wa leo dhidi ya Yanga ni kuwakosa wachezaji wao muhimu wakiwemo wale wa kimataifa pamoja na kukosekana kwa kocha mkuu ambaye hajakamilisha vibali vya kufanya kazi hapa nchini. Kwa upande wa Yanga, kocha mkuu Mohamed Nabi amesema licha ya kikosi chake kutumia nguvu nyingi kwenye mchezo uliopita dhidi ya watani wao wa jadi Simba, vijana wake wameweza kujituma na kupata alama tatu muhimu. Taarifa zaidi na Ramadhani Mvungi kutoka mkoani Arusha.
Mwenyeji hakuweza kutumia vyema uwanja wake wa nyumbani, na hawa ni Polisi Tanzania ambao wametoka uwanja wao wa ushirika mjini Moshi na kuja hapa Sheikh Amri Abeid na kufanya kuwa uwanja wake wa nyumbani, na badala yake Yanga ndio ambao wameibuka na ushindi katika mechi hizi za awali kabisa za ligi kuu ya NBC. Baada ya mtanange huu nimeweza kuzungumza na walimu wa timu zote mbili, pasipo kusahau mashabiki ambao wamefika hapa uwanjani kwa ajili ya kuziunga mkono timu zao.
Baada ya mechi hii tutakaa na technical bench tuangalie makosa yaliyojitokeza, tuwafanyie marekebisho ili tuweze kupata pointi tatu muhimu katika mchezo unaofuata. Yanga wana experience players ambao makosa yetu wametumia kutuadhibu, lakini hakutuzidi sana kama mlivyoona mchezo wenyewe.
Forena wetu wanne hawajacheza leo. Nyinyi mmemwona Tarik Simba hajacheza, Tangalo hajacheza, Mwasote hajacheza, Kisubi hajacheza, wote wanaumwa. Kwa hiyo hatuongezi, tunao, ila wameona Yanga kipimo sahihi jinsi tunavyoweza kucheza mpira mzuri na kuvutia. Na umeona leo pia mwalimu wetu hakuweko Jocelyn kwa sababu kibali kilikuwa bado. Kwa hiyo tunapokwenda mbele nadhani Polisi mtaelewa nini tulikuwa tunakifanya.
Bon, le match comme on l'avait prévu, le match il était très très difficile. Et on a toujours eu des difficultés avec l'équipe de police, surtout ici. Ce qui a rendu plus difficile notre match, c'est l'approche un peu très défensive de l'adversaire, le fait qu'on a joué un match très intensif il y a 2 jours, le voyage et l'altitude.
Mechi tulikuwa tunajua kama mechi itakuwa ngumu. Juu kila mechi tumecheza na Polisi tokea misimu ya nyuma haijawahi kuwa mechi rahisi. Lakini pia na timu ya Polisi ni watu wenye wamecheza sana mchezo defensive, na pia tumetoka kucheza mechi yenye metu cost energy mingi, nguvu mingi Jumamosi, safari mpaka kuja hapa na pia altitude ya hapa unaona huko juu kidogo, pepo inakatika kiurahisi, lakini tunashukuru Mungu tumepata hizo pointi tatu.
Sisi kama mashabiki wa Arusha tutaipa kampani timu yetu, tutakuja kwa wingi uwanjani ili kuisapoti timu yetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo timu imeshinda salama, tutazidi kuwa katika uwanja huu ili kuipa sapoti timu yetu.
Tulishajua tokea mwanzo, maana Yanga sasa hivi ni moto moto.
Tumewapelekea moto kama tulivyowapelekea Simba na Coast nao wajiandae kupelekewa moto. Mwendo mdundo moja, mambo mpela mpela, Yanga hewani.
Sahau kuhusu matokeo haya, lakini kilichosalia ni kwamba zipo mechi 29 ambazo bado hazijachezwa katika ligi ya NBC kwa msimu huu. Lakini mtanange unaofuata ni baina ya Polisi Tanzania pamoja na KMC, lakini bila kusahau Yanga wenyewe watawavaa Coastal Union kutoka Tanga. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Nyota raia wa Brazil Peterson Cruz amefunga goli la kidioni Singida Big Stars ikipata ushindi kwenye mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Tanzania Prisons uliochezwa jioni ya leo katika uwanja wa Liti mkoani Singida. Huu ni ushindi muhimu kwa Singida Big Stars ambao wamepanda ligi msimu huu, na hivi ndivyo Peterson Cruz alivyowapa tabasamu wana Singida Big Stars.
Fika pembeni kwa Shafiki Batambuze, anadanganya na amedanganyika. Imepigwa cross nzuri. Wow! Peterson Cruz! Nilikwambia kwamba hawa sio wa Brazil wa mchongo. Anafungua kibubu. Anafungua kibubu cha magoli. Wanafurahia utamu wa ligi kuu ya NBC kwa goli safi. What a setup kutoka kwa Amis Jocelyn Tambwe. And what an acrobatic kutoka kwa nyota wa Kibrazil Peterson Cruz. What a strike! Ni bao zuri kwa Singida Big Stars.
Ligi kuu ya NBC itaendelea tena kesho ambapo mchezo mmoja utapigwa ukiwa ni kati ya mnyama Simba atakayewakaribisha Geita Gold FC katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kocha mkuu wa Simba Zoran Maki na mlinzi wa kulia Shomari Kapombe wamezungumzia namna walivyojiandaa kutupa karata ya kwanza ya ligi kuu msimu huu wa 2022-2023.
In preparation we have 2 days because Saturday we have the game against Yanga.
Maandalizi yamekuwa ya siku mbili kwa sababu Jumamosi tulikuwa na mchezo dhidi ya Yanga.
Sunday rehabilitation for players who play this game, and Monday and Tuesday, yesterday and today, we have 2 days of preparation.
Jumapili tuliwapumzisha wachezaji waliocheza mchezo huo. Jumatatu na Jumanne, jana na leo, tumekuwa na maandalizi ya siku mbili kuelekea mechi ngumu na moja ya timu nzuri iliyomaliza nafasi ya 4.
That's a difficult game with one good club who finished the fourth.
Kwa kawaida ni suala zaidi la saikolojia kwa sababu ni siku mbili tu za maandalizi ya mchezo muhimu dhidi ya timu nzuri iliyomaliza nafasi ya 4.
Normally more work psychology, because only 2 days, it's short time preparation. One important game with big club. I said it's four position, it's not sufficient time, but more work psychology, and we change some players because we have now 3 days rest after we have the tomorrow game.
Muda hautoshi. Kesho kazi kubwa ni ya saikolojia na tutabadilisha baadhi ya wachezaji kwa sababu tutakuwa na siku tatu za mapumziko baada ya mchezo wa kesho. Jumamosi tutakuwa na mchezo. Ndani ya wiki moja tunacheza michezo mitatu. Sio rahisi, lakini tuna wachezaji waliotayarishwa kwa mchezo wa kesho.
After tomorrow we have Saturday. In the 1 week we have 3 games.
Kisha tutazungumzia wa Jumamosi.
It's not easy, but we have players ready for preparation for game tomorrow, and after we speak about the game of the Saturday.
Kwa upande wa wachezaji, sisi tuko tayari na mwalimu amemaliza maandalizi yake kwa kutuandaa kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo huu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari na tupo tayari kwenda kuanza ligi na mchezo huu kati ya na Geita Gold. Tunajua mchezo utakuwa mgumu kwa sababu tunajua nafasi gani wapinzani wetu walimaliza msimu uliopita katika ligi, kwa sababu ni timu nne ambazo ni bora katika msimu uliopita, nayo iko pale. Kwa hiyo tunajua nao pia wanaenda kucheza katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunajua maandalizi yao yatakuwa yako vizuri, lakini sisi tumejiandaa kwa ajili ya kuweza kwenda kupata pointi 3 katika mchezo wa kesho.
Kwa upande wa Geita Gold FC wamekiri ugumu wa mchezo dhidi ya Simba, lakini wamejiandaa kuziwinda alama tatu muhimu wakiwa ugenini.
Kimaandalizi tumejiandaa vizuri kwa sababu tumepata muda mzuri wa kujiandaa. Tunajua tunaenda kucheza mechi ngumu kesho dhidi ya Simba, lakini kimaandalizi tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo, kwa maana kwamba tumepata muda mzuri wa kujiandaa ndani ya uwanja. Tunajua timu ambayo tunaenda kucheza nayo. Kwa hiyo maandalizi yetu sisi yako vizuri katika kuelekea mchezo wetu wa kesho, kwa maana kwamba tunahitaji ushindi mechi ya kesho ili tuweze kuanza ligi vizuri. Kwa hiyo ni mechi nzuri itakuwa, lakini kikubwa ni kwamba tunawapa respect yao Simba, ni timu nzuri, lakini na sisi tuna wachezaji wazuri ambao kimsingi tunaweza kupata matokeo mazuri katika mechi yetu ya kesho.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejipanga vizuri kuhakikisha tunapata matokeo yaliyo bora katika mchezo wa Simba. Tumejiandaa vizuri kiakili na kimwili sababu tunajua tunaenda kucheza mechi ya aina gani. Tunaenda kucheza na Simba ambayo ni timu kubwa. Ukiongelea timu kubwa Afrika unaongelea Simba. Sasa wanasema Simba wamepata tumefuatilia michezo yao ya nyuma kwamba hawajawa vizuri sana, lakini haimaanishi kwamba tunaenda kucheza kwa sababu hawajapata matokeo mazuri kwamba ndio tunaenda ku relax. Hapana. Kuna msemo unasema kwamba Simba Simba akinyeshewa haimaanishi anaweza akawa paka. Ya kwamba tunaenda kucheza na timu ya aina gani. Kwa hiyo binafsi kama mchezaji kujumlisha na wenzangu tumejipanga vizuri sana. Kwa hiyo tutegemee mechi fulani ambayo inaweza ikawa kabambe.
Bado yapo mengi ya kuyafahamu katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, lakini kwanza tupate mapumziko mafupi. Asante kwa kuendelea kuitazama makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Matajiri wa Chamazi Azam FC watawakaribisha Kagera Sugar kesho katika uwanja wa Azam Complex katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam FC Thabit Zakaria amewahakikishia mashabiki wa timu hiyo kwamba kikosi chao kitakuwa na mwendelezo mzuri na wamejiandaa kusaka ushindi.
Maandalizi yako vizuri, tumefanya mazoezi ya mwisho leo asubuhi kuhakikisha kwamba tunakuwa na programu nzuri ya mechi hiyo, kwa sababu tunafahamu kwamba Kagera sio timu rahisi, imejiandaa vizuri, ilikuwa pre-season kule Uganda, imefanya vizuri pia, imepata mechi za kutosha za kujipima, na wanakuja kucheza na sisi katika eneo ambalo limezoeleka sana na wao, kwa maana kwamba uwanja tunaotumia ni sawa na wanaotumia wao, kwa hiyo ni kama mazingira fulani hivi rafiki kwao. Tulikuwa na pre-season nzuri, lakini tumekuwa na mwendelezo mzuri baada ya kutoka pre-season, na tunatarajia kwamba kama kila kitu kitakuwa sawa sawa kwenye mchezo huu, tutaweza kupata matokeo. Kikosi chetu kiko kamili, tuna majeruhi wawili tu. Abdul Hamis Suleiman Sop ambaye aliumia kwenye mazoezi tarehe 9, lakini Idi Suleiman Nado ambaye na yeye aliumia zamani sana na ameshapona, lakini hajapata utimamu wa mwili wa kutosha kuelekea mchezo. Kwa hiyo tunamkosa yeye Nado na Sopu, lakini wengine wote waliopo kiufundi na kiutimamu wa mwili wako tayari kwa mchezo. Mashabiki kwanza watarajie mwendelezo mzuri wa kiwango kwa mechi ambayo waliona iliyopita dhidi ya Zesco United, lakini watarajie matokeo mazuri, performance nzuri kutoka kwa wachezaji wao, lakini kikubwa ni kwamba ili hayo yatimie lazima wao wawepo nyuma kupush. Kwa hiyo waje wawe sehemu ya historia katika mchezo wa kwanza. Msimu uliopita ligi hatukuanzia nyumbani. Kwa hiyo hii ni fursa ya kuanza nyumbani na timu, lakini tuanze msimu kwa pamoja, kwamba wao na sisi tuko pamoja kwenye kuhakikisha kwamba tunaanza ligi vizuri ili tuweze kumaliza vizuri.
Nao Kagera Sugar wamefunguka namna walivyojipanga kuweza kupambana na Azam FC kesho katika dimba la Azam Complex.
Kila mara tukicheza na Azam tumekuwa tukiwapa shida, lakini sisi hatuendi kwa historia, tunajua ni msimu mpya unaenda kuanza fresh. Kwa hiyo mikakati yetu iko pale pale, tuna imani tunaenda kufanya matokeo mazuri na washabiki wetu wataweza kupata furaha. Kulingana na maandalizi yetu ya msimu, tutakuwa tunawakosa baadhi ya wachezaji ambao walipata majeraha, ambao wengine kama Deogratias Mafie atakuwa hayupo katika mchezo huo. Kutakuwa na William Edgar pia alipata jeraha hata kuwepo. Tutakuwa na Mpapi Nasib pia aliweza kupata majeraha, hawezi kuwepo katika mchezo wa kesho. Vile vile tutakuwa na Dickson Muiru pia hawezi kuwepo katika siku ya kesho. Kwa boost labda ambayo tuliipata, mtu kama Ruhende David alikuwa amepata jeraha alipokuwa timu ya taifa, lakini yupo ashapona, tutakuwepo naye. Kwa hiyo tuna imani kabisa timu yetu iko vizuri na tunaenda kupata matokeo mazuri.
Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri, ukizingatia tunaenda kukutana na timu bora, timu ambayo ina wachezaji wazuri, lakini pia na sisi uzuri wetu utatupa matokeo kesho kwa uwezo wa Mungu, lakini kikweli tumejiandaa vizuri sana sana.
Mashabiki wa Kagera Sugar mjini Bukoba wana matumaini na timu yao na wanaamini wataibuka na ushindi kwenye mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya wenyeji Azam FC. Benston Ewites anaripoti kutoka mkoani Kagera.
Kuelekea mchezo huo ambao utachezwa hapo kesho katika dimba la Chamazi dhidi ya Kagera Sugar pamoja na Azam FC, mashabiki na wapenzi wa Kagera Sugar mjini Bukoba wameeleza matumaini yao juu ya wachezaji hao wakidai kuibuka na pointi 3 katika mchezo huo.
Mechi itakuwa iko vizuri tu, vijana wamejipanga, wako vizuri kabisa na wako Chamazi tayari. Azamu wanajua kinachoendelea. Kagera haina mastaa, ila imejipanga vizuri, kila mchezaji anajua wajibu wake. Tumewaagiza, wameenda, hawana shida, hatuna hofu nao.
Kuhusiana na mechi ya kesho tunayotegemea kucheza na Azam, Timu yetu ya Kagera Sugar tumejipanga vizuri, tumesajili, tunajiamini kwa nafasi zote. Nafasi zote tuko safi kabisa, yani tupo tayari kwa ajili ya mchezo.
Tunawaomba mashabiki zetu wote popote walipo, hasa pale Dar es Salaam, wajitokeze kwa wingi sana ili kuhakikisha kwamba wanaisapoti timu yetu, wanawapa hamasa wachezaji wetu ili waweze kufanya vizuri na hatimaye kufikia malengo yaliyokusudiwa. Malengo ni kuchukua pointi 3 muhimu.
Msimu uliopita Kagera Sugar walifanikiwa kuwafunga Azam FC katika mchezo wa mwisho uliochezwa katika dimba la Kaitaba hapa mjini Bukoba, ambapo Azam FC walifungwa goli moja na Wanankurukumbi Kagera Sugar. Benson Eustace, Azam Sports, Kagera.
Mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC kesho ni kati ya wagosi wa Kaya Coastal Union na KMC utakaochezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Makocha wa timu zote mbili wamezungumzia maandalizi yao.
Sisi tumejiandaa, lakini kubwa mechi itakuwa ngumu, inategemea na watu na hatuwafahamu wala hawatufahamu, kwa sababu mechi nyingi za kirafiki za kwetu au za kwao hatujaonana sisi, lakini mechi itakuwa ngumu. Vilabu vimesajili kweli kweli sana, zaidi ya sana. Kuna mapro, watu wamejaa humo, watu wamebadilisha walimu, wachezaji wametoka klabu nyingine mpaka klabu nyingine. Kubwa mechi yetu Coast itakuwa ngumu sisi, yategemea jinsi tulivyomaliza ligi. Kwa hiyo kila mtu akicheza na Coast anacheza na Simba na Yanga, na sisi ni timu ya tatu kama ilivyokuwa zamani. Katika timu tatu za Tanzania sisi tumo, Yanga, Simba, Coast watatu.
Tunapokwenda vitani hatuwezi kusema kwamba tunakwenda kushinda. Tunajua kabisa ukanda wa huku tuna struggle kupata point, lakini jinsi gani tufanye, nini ambacho tutakifanya, hatutaweza kusema siri kwamba hapa bana, tutafanya hivi tutafanya hivi ili tuweze kupata matokeo. No. Kinabaki ni plani ya timu, jinsi gani tutatumika, jinsi gani tufanye, na tunaamini kabisa kwamba ukanda huo unatusumbua kuweza kupata pointi, lakini nini tufanye, some changings ambazo tunaweza tukaziona hizi tuzifanye. Tulikuwa tunakosea nini, tunatakiwa turekebishe katika hayo makosa ambayo tunakosea ili tuweze kuwa wazuri zaidi na tuweze kupata pointi.
Mashindano ya UMISETA ngazi ya taifa yanayofanyika mkoani Tabora yamefikia hatua ya robo fainali, huku ushindani ukionekana kuwa mkubwa zaidi kulinganisha na miaka ya nyuma. Juma Kapipi anaripoti zaidi.
Kila siku ni zaidi ya jana kwa namna ambavyo kasi ya mashindano haya inazidi kupamba moto hapa katika viwanja vya Tabora School. Lakini kikubwa zaidi ambacho tumekuwa tukikishuhudia ni namna ambavyo kumekuwa na ushindani baina ya timu ambazo zimekuwa zikishiriki mashindano haya tangu yaanze.
Yaani sisi tumejiandaa vizuri, yaani wakazi ambao wanakutana na sisi, maana sidhani kama watachomoka.
Ila mwaka huu zimekuja kwa upinzani na zimeweza kucheza vizuri, na hata hiyo FEASSSA tutegemee mafanikio sana katika nchi ya Tanzania.
Ushindani umekuwa mkubwa katika viwanja vyote, na ile mikoa ambayo siku zote ilikuwa imezoeleka kufanya vizuri katika hatua hii ya mitoano, ipo mikoa ambayo imetolewa. Nitoe pongezi tu kwa maana ya mikoa kwa namna ambavyo wamejiandaa na kuhakikisha kwamba mashindano yetu haya yanaendelea kukua, na hii michezo yote inayoshindaniwa imeonekana kukua. Ushindani ni mkubwa kwenye volleyball, mpira wa mikono, netball na hata soka.
Naam, basi ni hayo tu ndio yaliyojiri hapa katika mashindano ya kitaifa ya UMISETA ambayo yanafanyika hapa mkoani Tabora. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Ripoti ya Juma Kapipi inatufikisha tamati ya makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandalia, mimi ni Akida Kilango, ni kukumbushe tu kwamba lipia kisimbuzi chako 23,000 ili usikose burudani ya boli.